So twende tukafahamu mambo matano ya kuzingatia ndani ya miezi 5 ya mwanzo ya mahusiano yako. Jambo la kwanza kati ya mambo ya kuzingatia ndani ya miezi 5 ya mwanzo ya mahusiano ni muda na nafasi. Mpe mwenzako muda na nafasi, na wewe ujipe muda na nafasi. Kwa nini nakwambia hivyo? Asilimia 99 ya mwanaume atakayekuja kukutongoza wewe, kuna uwezekano akawa yupo katika mahusiano na mtu mwingine pia, ama akawa yupo katika mahusiano yenye migogoro, ama akawa katoka kuvunja mahusiano siku kadhaa nyuma, ama inaweza ikawa anatafuta mwanamke atakayefiti kuwa naye. Kuna uwezekano hayo mambo yakawa yanaendelea katika maisha yake, lakini pia na kwako inaweza ikawa hivyo hivyo. Umemkubali mwanaume ambaye wewe tayari una mwanaume mwingine, ama umemkubali mwanaume lakini wewe upo katika mahusiano, ila mahusiano yako yako complicated, uelewi kama utabakia katika mahusiano yako ama utatoka. So anapokuja mwanaume mwingine unafikiri kwamba okay, hebu niangalie nimpe nafasi huyu, labda atanifariji ama atakuwa mwanaume sahihi tofauti na ule naye. Ama kuna vitu tu vinakupelekea kukubali kuwa na huyo mwanaume. Sasa muda unatokea wapi katika hizi changamoto? Muda unatokea kwa sababu kama huyo mwanaume atakuwa yupo katika mahusiano, ina maana unampa muda wa kuseto, wa kuyaweka mambo yake sawa, kwamba bwana, umenitongoza, si ndio? Mpe hicho kinafasi cha kuclear vitu vingine ambavyo bado havijaisha kabla hajakuwa na wewe. Kuna ule ukoko ukoko ule, kuna ule tumambo tumambo vilikuwa vinaendelea kabla hajakupata wewe leo. Kwa hiyo toa nafasi, usikubali ama usiruhusu umetongozwa leo, kesho ukataka kila kitu kiwe sawa. Kwa mpe nafasi, kama yupo katika mahusiano yenye migogoro, basi aendelee taratibu kuimaliza hiyo migogoro ili kubaki na wewe mazima. Kama yupo katika mahusiano mengine, toa hiyo nafasi ya yeye kutafakari kama anahitaji kuendelea na hayo mahusiano ama anataka kuendelea na wewe. Sio, ushanielewa? Lakini toa hiyo nafasi ya yeye kupata uhakika wa kwamba mwanamke anayemtaka katika maisha yake ni wewe, na sio utoe nafasi katika namna ya kumwambia bwana, kaa mbali na mimi nikae mbali, upate uhakika wa mambo yako, no, bali usimpe shinikizo la kutaka kuishi naye maisha ambayo kama mna miaka 20 katika mahusiano. Na changamoto mara nyingi zinazotokea hapa, umetongozwa leo, kesho unataka huyu mtu awe on time kupiga simu, awe on time kujibu message, awe on time kutaka unachotaka, afate unachotaka, awe available katika namna unayoitaka wewe. Na ndio mara nyingi tunakutana na changamoto hizi, unasema kwamba